Pia wale walio na zawadi za makundi tutakuja kutoa baada ya zoezi la waamini wote kukamilika. Zawadi za makundi waliojiandikisha, tujiandae kuja kutoa zawadi zetu baada ya waamini kumalizika. Utaratibu utaendelea. Yule aliyekuwa na ratibu zawadi za makundi asogee. Aliyekuwa na ratibu zawadi za makundi ajongee huku mbele. Makundi kwa maana kama parokia, dekania, vyama vya kitume. Makundi kwa maana parokia, vyama vya kitume na kadhalika. Makundi, maparokia, dekania, makatekista. Waamini wote tunakaribishwa kuja kupokea baraka kutoka kwa Baba Askofu. Naye anatoa zawadi yake. Baba Askofu anatoa zawadi.
Yule aliyekuwa anaandikisha makundi mbalimbali kwa ajili ya zawadi alete hapa hiyo orodha. Cyprian, popote ulipo. Kumbe tujiandae kwa zawadi popote pale tulipoziweka, ndio wakati wake. Mwishoni zitakuwa zawadi za watu binafsi, lakini tutaanza na za makundi. Basi sasa hivi ni binafsi, tufike kwa zawadi binafsi. Chochote ulicho nacho basi ukilete hapa. Najua kule Dodoma tupata nafasi ya kutoa zawadi, wengi walikuwa nazo, basi huu ndio wakati wenyewe.
Unapotoa zawadi kwa askofu.
Mbalimbali walio na zawadi, kama kuna kikundi basi karibu. Zawadi binafsi unatoa, ndio wakati wake sasa hivi, ndio wakati wake sasa hivi. Karibuni. Unatoa zawadi yako, unabarikiwa, alafu unarudi. Unatoa zawadi, unabarikiwa, unarudi. Na unachukua souvenir hapo. Tuongeze mwendo, tuongeze spidi kidogo kwa ajili ya hao wa zawadi binafsi. Unatoa zawadi yako hapo, unachukua souvenir, unarudi. Kila parokia walio na zawadi, hasa katika dekania yetu ya Mpwapwa, basi tuandae zawadi zetu, tuandae zawadi zetu na vikundi mbalimbali.
Mkono wako wa kushoto. Walio kushoto wanarudi kushoto, walio kulia wanarudi kulia. Wewe toa zawadi yako, baba askofu anaendelea kubariki. Usimpe mkono wala usije kumkumbatia.
Nyinyi si bado mpo mna Sijajua. Hamjajua?
Tuokoe muda.
Sijajua. Mpira ya maparoko au mpira kwenye uko hivyo?
Toa zawadi yako, unabarikiwa, unaondoka.
Kikosi. Nimeona kikosi cha nani hapo cha jimboni hapo.
Unachukua na souvenir hapo.
Mambo shwari. Sisi tukakimbia.
Wale wote walio na zawadi tunazidi kukumbusha kuziandikisha hapa ili basi tuweze kuweka katika utaratibu kuzitoa zawadi zetu kwa baba askofu. Kama ulikosa muda kule Dodoma, basi hapa unapata muda. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa zawadi ya askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma Wilbrod Kibozi ambaye alipata ushemasi tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2009 na upadrisho tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2010. Uaskofu ni kule Dodoma Mbwanga tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024. Toa zawadi yako, uchukue souvenir, uondoke. Baba askofu anaendelea kubariki pale pale ulipo, baraka inakufikia. Baba askofu mpya, baba askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma. Basi kwa yale makundi ambayo yameshajiandikisha hapa hivi mnajiandaa, kuna zawadi ya dekania ya Mpwapwa, kuna zawadi kutoka WAWATA dekania ya Mpwapwa, zawadi Viwawa dekania, zawadi Uwaka, zawadi halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dodoma, zawadi Ukwakata, zawadi Karismati Katoliki parokia ya Lumuma, zawadi ya Mtakatifu Ana Mbuga, kuna zawadi ya Vipapa parokia ya Lumuma, Muweze kuziandaa huko, tunapomaliza hao watu binafsi basi tunafuata sisi. Lakini vile vile kuna zawadi ya parokia kutoka Mbuga, parokia Mpwapwa, Pwaga, Lumuma, Berege, Kongwa, Kibakwe, Kibaigwa, Kanisa Kuu Dodoma, Liomelo, parokia Yohane Mtume, WAWATA parokia Pwaga, Viwawa kutoka Kizota, makatekista wa Mbuga wana zawadi yao, kamati ya maendeleo parokia ya Lumuma wana zawadi yao, vile vile umoja wa mapadri na watawa wa dekani vikarieti ya Mpwapwa. Lakini vile vile kuna zawadi ya kwaya shirikisho Pwaga, watawa wa Kibakwe, watawa wa kike na wa kiume parokia ya Kibakwe, vile vile masista wa Huruma Dodoma wana zawadi yao. Kumbe tuweze kuziandaa basi, kwa sababu tuanze kujipanga huko tukifuata huo utaratibu. Karibuni. Basi tuanze kupanga huko nyuma, wale wa dekania ya Mpwapwa wakiongozwa na baba dekano, mwenyekiti kamati tendaji ya dekania halmashauri ya walei dekania ya Mpwapwa, tuanze kufuata hapo. Baadaye zitafuata parokia ya Mbuga, parokia ya Mpwapwa, Pwaga, Lumuma, Berege, Kongwa, Kibakwe, Kibaigwa, Kanisa Kuu Dodoma, Liomelo na parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume. Naomba zawadi za parokia ndio zifuate sasa. Kumbe maparoko na kamati tendaji tujipange tuweze kuzileta hapo hapo. Kumbe tunaunganisha hapo hapo. Tunaanza na dekania ya Mpwapwa ya Bikira Maria warudi. Halmashauri ya walei dekania, naomba tupange kule nyuma ya watu binafsi ili tulete zawadi zetu. Kama kuna dekania nyingine nao wamejiandaa kwa zawadi, karibuni. Lakini baada ya hapo basi itakuwa ni parokia zinafuata. Parokia ya Lumuma, naona wameshajipanga pale, wafate Mbuga, parokia ya Mbuga, Mpwapwa, Pwaga, Berege, Kongwa, Kibakwe, Kibaigwa, Kanisa Kuu Dodoma, Liomelo, Mtakatifu Yohane Mtume. Naomba tujipange moja kwa moja, tunaunganisha. Tuanze na zawadi ya dekania tukiongozwa na baba dekano. Okay. Zawadi ya parokia ya Mbuga basi na Mtakatifu Yohane wajiunge hapo. Kuna makatekista wa parokia ya Mbuga, mjiunge hapo hapo kwa pamoja ili tuokoe muda. Naona parokia ya Mpwapwa, baba dekano tayari amesha anaongoza. Parokia ya Mpwapwa, parokia ya Lumuma, parokia ya Pwaga. Naona Mbuga ameshajipanga. Makatekista wa Mbuga nayo wajipange. Parokia ya Berege, parokia ya Kongwa, parokia ya Kibakwe, Kibaigwa, Kanisa Kuu Dodoma, parokia ya Liomelo na parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume.
Mbalimbali wapo parokia, zawadi ya parokia, lakini vile vile na zawadi ya makatekista.
Mwasha Baba Kibozi, waliopo mbele yako ni wanaparokia ya Mbuga.
Kweli kweli.
Tuna zawadi yetu, ambapo zawadi yetu hiyo tulileta mbuzi kwa ajili ya ambao ni zawadi kwa makatekista, wanakupatia na kushukuru sana kwa daraja takatifu ya upadri, lakini pia halmashauri ya walei pamoja na Mtakatifu Ana wanakupatia zawadi hiyo na mbuzi, kwa sababu wamepelekwa machungani, hivyo basi, lakini mbuzi wapo wakubwa wawili, hivyo basi tunatoa asante sana baba, shukrani sana.
Asante Baba Askofu, na mimi nathibitisha nimewapokea hao mbuzi na wapo katika zizi la parokia. Wanapotoka Mbuga wafuate parokia nyingine, Pwaga, Kibakwe, Kibaigwa, Kanisa Kuu Dodoma, Liomelo, Mtakatifu Yohane, Kongwa. Hao wenye makanzu ni makatekista Mbuga ambao tayari zawadi yao ilishaleta mbuzi. Unaona na maharusi, hao maharusi Nelson na Rafaeli ni watoto wa ubatizo wa Baba Kibozi. Walisimamia ubatizo na Baba Kibozi na tena ameshuhudia ndoa yao. Kumbe ni baraka kubwa. Basi parokia zinapokwisha tuje vyama vya kitume WAWATA dekania, VIWAWA dekania, UWAKA dekania, UKWAKATA, halmashauri ya walei jimbo. WAWATA dekania wameshaleta mbuzi, UWAKA dekania, UKWAKATA karibuni, Vipapa Lumuma karibuni. Lakini basi nikaribisha na kwaya shirikisho Pwaga, kwaya shirikisho Pwaga, watawa wa kike na wa kiume, Kibakwe, parokia Kibakwe na masista wa Huruma Dodoma. Nikaribisha vile vile na umoja wa mapadri na watawa katika vikarieti ya Mpwapwa. Umoja wa mapadri na watawa wa kike na wa kiume vikarieti ya Mpwapwa, karibuni. Vile vile kuna zawadi za vikundi WAWATA parokia ya Pwaga, VIWAWA parokia Kizota, nayo wajipange. Kamati ya maendeleo parokia ya Lumuma, karibuni, na Unitas for Africa hao watawa naye karibuni kwa ajili ya zawadi. Karibuni. Unitas for Africa. Hawa ni UWAKA jimbo na dekania, lakini vile vile ni halmashauri ya walei jimbo Dodoma. Umoja wa mapadri na watawa wa kike na wa kiume vikarieti ya Mpwapwa, karibuni. Umoja wa mapadri vikarieti ya Mpwapwa, umoja wa mapadri na watawa vikarieti ya Mpwapwa, karibuni. Lakini vile kamati ya maendeleo parokia ya Lumuma, karibuni kwa zawadi yenu. Unitas for Africa, hao watawa karibuni. VIWAWA parokia ya Kizota, nafikiri wameshamaliza. Kwa shirikisho Pwaga, karibuni. Watawa, mapadri wa vikarieti ya Mpwapwa, karibuni kwa zawadi. Kamati ya maendeleo parokia ya Lumuma, karibuni kwa zawadi. Masista wa Unitas for Africa, karibuni kwa zawadi. Hao wanaokuja mapadri na watawa basi ni wazaliwa wa vikarieti ya Mpwapwa. Kumbe hata na baba askofu naye anatoka vikarieti ya Mpwapwa. Kumbe ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu.
Ya Mpwapwa kwa zawadi yenu, lakini vile na masista wa Huruma Dodoma. Kamati ya maendeleo parokia ya Huruma naye karibuni kwa zawadi, wakiongozwa na diwani Mama Bakina, karibuni. Basi kama zawadi zimekwisha, basi tunakuja sehemu nyingine.